Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Sallam SK this time around ni kwamba Sallam SK bwana ameingia katika huu mzozo ambao umekuwa ukiendelea na kati ya DIAMOND Platnumz pamoja na HARMONIZE. Hii ni baada ya HARMONIZE alivyotua tu na kufumua madongo na kuelezea issue nzima au situation the way ilivyo kati ya yake yeye HARMONIZE pamoja na DIAMOND Platnumz. Sasa of course ni kwamba ameongea vitu vingi sana HARMONIZE, na vitu vingi sana vimewagusa watu wengi, vimewatia huzuni kwa namna moja au nyingine. Watu wengi sana wamefunguka kuhusiana na hii situation ambayo imekuwa ikiendelea kama nilivyoelezea katika video zilizopita. Kama uko karibu na channel yetu, basi utakuwa unajua kabisa what I'm talking about. So this time around bwana, tumeona DIAMOND Platnumz alijibu kwa kuposti picha ya rayvanny akiwa na Maluma wana perform kule MTV EMA Awards hapo ilifanyika kule Europe. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kureplay au kujibu kitu ambacho HARMONIZE alikuwa ameelezea kwamba HARMONIZE kipindi HARMONIZE ametoka Wasafi ni kwamba rayvanny alikuwa akimtafuta au alikuwa akiwasiliana naye na kumpa moyo na kumsupport kwa namna moja au nyingine, nadhani emotionally. Lengo ni kwamba rayvanny alikuwa anamsupport DIAMOND, alikuwa anamsupport HARMONIZE, yani anamtia moyo HARMONIZE, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine ni kwamba rayvanny alikuwa hajapenda au hajapendezwa na issue nzima ambayo Wasafi walikuwa wakimfanyia HARMONIZE Konde Boy. So baada ya hayo ni kwamba watu wengi sana wakajua kwamba hapa mambo yameshaharibika, kimeumana, kwa hiyo DIAMOND Platnumz atakuwa anachukiana na rayvanny. Sasa ili kukanusha hilo ni kwamba DIAMOND akaposti picha ya rayvanny katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuonyesha kwamba yeye na rayvanny bado wako cool, wako poa, ili kumjibu HARMONIZE. Lakini pia sio hivyo tu, pia vile vile DIAMOND amemunfollow vile vile ni kwamba DIAMOND amemunfollow HARMONIZE kwa sababu naona kama hii inaonyesha kabisa kwamba hapa bwana ni kwamba DIAMOND amechukizwa na vitu ambavyo HARMONIZE amefunguka siku ya jana pale airport baada ya kutua kutoka Marekani. So amemunfollow, finally amemunfollow HARMONIZE, and then baada ya hapo ni kwamba sasa leo tena kuna issue nyingine imetokea nyingine ukiachana hizo ambazo nimeelezea, ni kwamba Sallam SK naye pia amejibu kitu, lakini amejibu kimafumbo fulani hivi kuonyesha kwamba yeye wao hawajali kuhusiana na vitu ambavyo HARMONIZE amezungumza, wanafanya kazi. Hivyo basi Sallam SK bwana kupitia kurasa wake wa Instagram pale katika Insta story ameposti conversation yake yeye na DIAMOND Platnumz. Tunaona pale Chibu ameseviwa DIAMOND Chibu, and then kuna nyimbo nyingi sana. Nyimbo nyingi sana ametuma mtu mzima Sallam, DIAMOND Platnumz yani amemtumia Sallam SK nyimbo kama 40 hivi. Kuna ngoma takriban 40 Sallam SK ametumiwa ili achague kwamba ngoma zipi au ngoma ipi itoke. Sasa hiki ni kitu ambacho kinaonyesha kama vile ubabe fulani hivi. Kwa hiyo sasa hii story bwana imesambaa sana katika mitandao ya kijamii baada ya Sallam kuposti hivyo katika ukurasa wake wa Instagram katika kwamba na nyimbo kama 40 natakiwa nichague chache ndio zitoke. Nadhani hiyo ni kuhusiana na swala zima la album. Naona tension ishatengenezwa sasa, album ya DIAMOND inatakiwa kuachiwa anytime soon. So Sallam ameposti hivyo, na hapa bwana watu wameposti hiyo issue sasa hivi katika kila ukipita Instagram huko unakutana na hizo habari. Kwa mfano anasema hapa Sallam athibitisha kuwepo kwa nyimbo 40 za DIAMOND, alafu hapa chini wameandika caption inayosema kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani Insta story, meneja wa msanii DIAMOND Platnumz anayefahamika kwa jina la Salama ni kwamba amethibitisha kuwepo kwa nyimbo 40 kutoka kwa msanii wake DIAMOND Platnumz. Sallam kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story yake ameweka screenshot ya nyimbo alizokuwa akitumiwa na msanii wake. Inasemekana kwamba baadhi ya nyimbo hizo zinaweza kuwa kwenye album ya DIAMOND Platnumz inayotarajiwa kutoka mwaka huu. Lakini sio hivyo tu, kuna page nyingine, maana hii habari bwana imesambaa kweli kweli. Wameandika hapa kwamba meneja wa mziki wa DIAMOND Platnumz Sallam SK ameweka wazi kuwa amepokea nyimbo 40 kutoka kwa msanii wake DIAMOND Platnumz, ambapo katika hizo anatakiwa kuchagua nyimbo chache tu zitakazotoka. Sallam amethibitisha hilo kupitia Insta story yake kwa kuweka sehemu ya mazungumzo yake na msanii huyo katika mtandao wa WhatsApp, ambapo ameonekana kutumiwa mfululizo Wa nyimbo nyingi na kisha kuandika kwamba nina nyimbo kama 40 natakiwa nichague chache tu ndo zitoke. Mbali na hayo, ikumbukwe pia Diamond Platnumz ametangaza kuachia album yake kabla ya mwaka huu kuisha, hivyo tutegemee jambo lolote kutokea kabla ya mwaka huu kuisha kuhusiana na ngoma hizo ambazo Sallam amezizungumzia kwamba wanazichagua. So page ni nyingi. Sasa kuna page nyingine pia wameandika kiuchokozi chokozi. Kwa mfano hapa wameandika kwamba Sallam SK anasema kuna nyimbo 40 za Diamond anatakiwa achague chache zinazotakiwa kutoka. Kuna watu wengine hapo wanaonyesha kwamba sasa majungu yashaanza kupikwa, tusubirie nyimbo ya kujibu shutuma zote ambazo amezisema Harmonize Konde Boy. Kuna page hapa pia imeandika kwamba meneja wa Diamond ameweka wazi kuwa mpaka sasa amepokea nyimbo 40 kutoka kwa Diamond na anatakiwa achague chache tu ili zitoke. Sallam SK ame screenshot message zake na Diamond Platnumz ambapo alikuwa ametumiwa nyimbo hizo. Kuna uwezekano mkubwa sana kati ya nyimbo hizo 40 kuna baadhi ndizo zinazoenda katika album mpya ya Diamond Platnumz ambayo iliahidiwa kutoka kabla ya mwaka huu kuisha. Of course tunafahamu kabisa kwamba mwaka huu bwana Diamond aliahidi kwamba ataachia album muda sana. Na kulikuwa kuna ile hashtag ambayo ilishaanza kusambaa sana na yeye mwenyewe pia alikuwa anaizungumzia au anaigusia gusia Swahili Nation. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wamesha notice kwamba hii album bwana itakuwa inaitwa Swahili Nation, na mwisho wa siku tukaona kimya. Tukaona kimya, yani album ya Diamond ambayo ilitakiwa itoke, tukaona kimya kwa sababu tulikuwa wasanii wote watatu waliahidi kwamba wataachia album mwaka huu, kwamba Alikiba aliahidi kwamba ataachia album na kweli akaachia ya kwake, alitangulia, and then Harmonize pia akafuata album yake ya High School album ambayo mpaka sasa hivi bado ya moto. Na hivi sasa tunaona kwamba Diamond ameanza kupata tension kwa sababu tulishaanza kuona anaanza kutafuta kiki kwa namna moja au nyingine. Tukamwona ameenda South Africa kwa Zari, mara hivi na hivi. Sasa Harmonize, hii issue ya Harmonize ilivyotibuka, hii ni attention itosha kabisa kwake yeye kuachia kazi. Sasa tunasikilizia anytime kuanzia hivi sasa ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz anaweza akaachia kitu. Na ndio hivyo tumeshaanza kuona vidokezo kama hivyo kwamba Sallam SK ametumiwa nyimbo achague ili ziingizwe katika album hiyo ambayo inakuja. So tunasikilizia nini kitakachotokea, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue? Naona Sallam ameanza kubipu, ameanza kutishia kidogo kwamba kuna vitu vinataka kutoka au kuna vitu vinatakiwa kufanyika. So tunasikilizia kwamba nini hasa kitakuja kuhappen. So that's it. Hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau na wewe pia unazungumziaje swala hili, basi unaweza ukaweka maoni yako hapo chini hapo katika comment section, tutakuwa tukisoma na pia vile vile tutakuwa tukireplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Na ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili unapata notification on time kila tunapopandisha update mpya katika channel yetu hii ya Drama TZ. Ukiwa kama mdau hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it. Your boy is out.